Na mtazamaji, hatimaye Mahakama Kuu leo hii imeweza kufanya maamuzi dhidi ya Gilbert Masengeli ambaye aliweza kuratibiwa kuchukua nafasi kuu ya IG Japhet Koome baada ya kustaafu kama IG wa taifa hili la Kenya. Gilbert Masengeli aliweza kukabidhiwa nafasi hiyo aweze kuishikilia kwa muda kutokana na kesi ambayo iliweza kuwasilishwa katika mahakama ambayo itaweza kumzuia yeye kuwa IG endapo angeweza kupatikana na makosa. Katika vikao ambavyo IG Gilbert Masengeli aliweza kuitwa na mahakama zaidi ya vikao 7, vyote hakuweza kuhudhuria, akiamini kwamba mwishowe ataweza kupatikana na makosa na hataweza kuwa IG mpya wa taifa hili la Kenya. Hivyo basi leo hii mahakama imeweza kuthibitisha ya kwamba IG Gilbert Masengeli hataweza kupewa nafasi hiyo ya kuwa Inspekta Jenerali Mkuu wa Mapolisi katika taifa hili la Kenya. Si kiongozi ambaye ataweza kumrithi IG Japhet Koome kutokana naye kustaafu. Je, mtazamaji, we mtazamo wako ni upi kwa uamuzi ambao mahakama imeweza kufanya dhidi ya Gilbert Masengeli? Tufahamishe maoni yako katika sehemu ya comment section na pia subscribe katika channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.